Shangilieni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Akawaelekeza ukweli. Akasema ya kwamba nyinyi msiwe na shaka. Yaani msiwe na shaka. Hivi vitu vyote vya kidunia, sijui mashamba, sijui biashara, sijui wake, sijui watoto, sijui mume, sijui mke, hivyo vyote msiwe na shaka. Mtu tu akanifuata mimi atapata mara 100 hapa na kurithi uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sasa wanafunzi wake wakina Petro na wakina Yohana waliposikia maneno hayo, ina maana wakasahau kabisa kazi ya uvuvi na biashara zao, mashamba yao na wake zao, wakasahau kabisa. Wakasema huyu kuna kitu huyu, hatukuachi. Wakasema tutafuatana na wewe, tutaambatana na wewe, tutakuamini wewe, tutaongozana na wewe, tutakwenda na wewe. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wakasema hivi, tutakwenda na wewe. Amen. Baada ya hapo wakatiwa moyo, wakafarijika, wakawa na amani. Amen. Ya kuendelea kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wewe mtumishi wa Bwana uko mahali hapa, mtu wa Mungu, umeacha kazi zako huko, umeacha biashara, umeacha shughuli zingine, umekuja mahali hapa. Ina maana huyu unayemsikiliza hapa ndiye aliyekuumba. Kuna siku moja nikawa najiuliza ya kwamba hivi ni maisha gani hasa ambayo naweza nikayaishi nikapata faida yangu ya kudumu, yani faida yangu ya milele. Hivi ni shughuli gani hasa ambayo naweza nikaifanya nikapata faida ya milele? Kama ni gari, magari yanapata pancha, magari yanaharibika, magari yanachakaa, magari yanapauka. Kama ni majumba, majumba yataboromoka. Kwa majumba yataboromoka. Bwana sio sana. Aidha yatazuiliwa kwa kimbunga. Bwana sio sana. Kama ni mashamba, mashamba hata yenyewe yanachakaa. Utakuta unaanza kutumia mbolea, sijui vitu gani, mashamba yanachakaa. Kama ni mke, mke atakufa. Kama ni mume, mume atakufa. Kama ni watoto, mimi nikizaa watoto nitaishi nao kwa muda na wenyewe watakuwa na maisha yao na familia zao. Sasa kama ni fedha na yenyewe naweka mfukoni, mara nyingine nitatoa nanunulia, maana yake na yenyewe sio ya kudumu. Sasa ni maisha gani, ni shughuli gani, ni kazi gani ambayo nikiifanya leo nitapata faida ya kudumu, maana yake itakayonisaidia mimi? Ni maisha ya namna gani, ni shughuli ya namna gani hiyo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Tunapomzungumzia Mungu, yeye akasema hivi, Yesu Kristo akasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jana, leo na hata milele. Haleluya! Maana yake sasa mimi nikatafakari. Bwana asifiwe sana. Mimi nikatafakari. Maana yake hata kama nikiwa tajiri, nikala na kula na kushiba, Bwana asifiwe sana, nikawa na kitambi. Nikawa na kitambi. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Niige hata kutembea kama na kitambi hivi. Bwana asifiwe sana. Maana sina pesa. Ninakula na kunywa, nina watoto, nina magari, nina majumba, kila kitu ninacho. Bwana asifiwe sana. Alafu mwisho wa siku utakuta anasema Bwana, Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Wanasema Bwana alitwaa. Sasa hivi vyote ulivyojihangaisha navyo hapa, maana yake vilikuwa havina faida ya milele kwako. Bwana asifiwe sana. Maana si umeviacha, umeenda peke yako kule shimoni kule. Hata kama wewe ni baba yangu ni mama yangu, yani siwezi nikakuzika na pesa. Haleluya. Nikuzika na pesa? Hapana. Amen. Tunakuzika kama ulivyo. Na tunguo twa kukuhifadhia kamwili kwako, kamwili kako kule ili kakaoze vizuri. Amen. Ila pesa zitabaki ziendelee kuwasaidia walioko. Amen. Haleluya. Sasa ni maisha ya namna gani ambayo ukiyaishi utapata faida ya milele? Sikia mtu wa Bwana. Hakuna kitu kinachomfurahisha mtu hapa duniani Mafanikio. Uamini usiamini, hakuna kitu kinachomfurahisha mtu kama kufanikiwa. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu, hakuna kitu chochote kinachomuumiza mtu kama kupata hasara, kama kupata hasara. Bwana asifiwe sana. Yesu Mungu wa mbinguni aliye hai alipoona maisha ya watu ambao tunaishi hapa duniani, alipoona shughuli zetu na biashara zetu, alipoona mahangaiko yetu, alipoona masumbufu yetu, alipoona tunapojihangaisha hapa duniani, alipoona akaona ya kwamba hawa watu mbona wanaishi maisha ambayo watapata hasara, mbona wanaishi maisha ambayo yatawagharimu, mbona wanaishi maisha ambayo hawa watu hawa yatawaumiza. Sasa Mungu kwa sababu anatupenda, anatujali, anatuwasia mema, hata imeandikwa kusema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mawazo ya taabu, si mawazo ya uchungu, anasema ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini la wokovu siku zenu za mwisho. Maana yake Mungu kama anatuwasia mema, aliona maisha ambayo tunaishi ni maisha ya kutuumiza, ni maisha ambayo sisi kwa muda huu tunaona kwamba ina faida, lakini kwa sababu Mungu anaangalia mbele, akaona ya kwamba haya maisha mbele yatawaumiza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.